Naam.
Kuanzia shule za msingi mpaka sekondari.
Naam. Mpaka sekondari.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja wa Zambia.
Ndio.
Akaniambia hata Zambia imeingia.
Ndio.
Wanafunzi leo wanavaa kitu kinaitwa tracksuit.
Naam. Tracksuit.
Tena imekuwa ni lazima.
Naam.
Shetani alitumia mawakala walimu na mawakala wazazi ili kuondoa vazi la mwanamke.
Ndio. Ndio. Naam.
Wanawake wavae suruali ili wazini na wanaume.
Naam. Naam.
Wanawake waenda kuzimu.
Naam.
Waenda kuzimu.
Naam.
Tunasema wa mbinguni tunasema hapana.
Ndio.
Haiwezekani.
Naam.
Tunakataa.
Ndio.
Shetani akaona ya kwamba ili nikamate dunia, ngoja niingie kwenye mamlaka.
Ndio.
Akaingia mashuleni.
Akaingia wapi?
Mashuleni. Akakamata walimu wakuu, akakamata na walimu wenzake, akakamata na wazazi, wakapitisha sare. Unakuta kimwanafunzi kimevaa suruali imechora hivi, Mpango wa shetani ili kuhalalisha vazi la suruali, kuhalalisha vazi la suruali.
Imechora hivi. Kabisa kabisa. Naam. Naam. Ndio. Vazi la nini?
Ndio maana, ndio maana, geuka kushoto, geuka kulia, angalia wanawake wamevaa nini?
Ndio. Ndio. Wataninajisi mtumishi.
Nakwambia wamevaa nini?
Wataninajisi.
Wamevaa nini?
Suruali.
Haya, wanaona ni woga, wanaona aibu, wanaona aibu.
Hakuna kabisa. Hapana. Hapana kabisa.
Zamani ilikuwa ni ngumu kumwona mwanamke amevaa suruali lakini kwa sababu ya mpango wa joka.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa. Ndio.
Hebu sema mpango wa joka.
Mpango wa joka.
Sema tena mpango wa joka.
Mpango wa joka.
Amenajisi, ameharibu ulimwengu.
Amenajisi. Naam.
Na tunakoelekea watu wanaenda kukataa nguo.
Ndio. Ndio.
Tunakoelekea watu watakuwa na ficha tu hapa.
Amen.
Baada ya kuficha hapa, baadaye watatoa kabisa, watatembea uchi, maana hawataki kuvaa.
Ndio. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Naam.
Wewe jiulize, mbinga pamoja na baridi, mbinga pamoja na baridi, mtu anavaa kakimini kwa baridi hii, kwa baridi hii, kwa baridi hii, kwa baridi hii, kwa baridi hii.
Ndio. Kakimini. Na baridi hii. Hakuna mtu saa 6 usiku. Na saa 6 usiku. Kakimini papo humu. Saa 6 ya usiku.
Sasa baada ya muda, baada ya muda wataacha kuvaa kabisa, watatembea uchi.
Kabisa kabisa. Amen.
Ni roho ya kuzimu.
Naam.
Inaitwa roho ya utupu, imevamia dunia.
Roho ya utupu.
Wanahitajika watumishi wa Mungu waliojikana, walio tayari kuokoa nafsi kama akina sisi.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Sema hapana.
Hapana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unanisikia lakini?
Nakusikia vizuri, nakusikia vizuri.
Wewe mtumishi wa Bwana.
Naam.
Ninachokwambia ndio maana unakuta niwahi kumwambia dada moja akasema, najua kwa nini navaa suruali ili niolewe nipate mme.
Ndio.
Akasema nipate mme ili apate mme ya suruali, apate mme.
Yaani kwa sababu ya suruali. Kwa sababu ya nini? Apate mume kwa sababu ya suruali.
Kwa hiyo wengine usione wanavaa, usifikiri wanapenda, wanataka waume ili mashepu yaonekane, wapate mme.
Yaonekane. Naam.
Lakini leo tunakwambia, unataka mme, unataka kuolewa, unataka mme, unataka mme, njoo tukuombee.
Naam. Ndio. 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 Kabisa kabisa. Ndio. Amen.
Umeolewa? Njoo tukuombee.
Amen. Amen.
Njoo kwa Yesu.
Amen.
Mikosi itakapoondoka, nuksi itakapoondoka, mikosi itakapoondoka, balaa itakapoondoka, wanawake wa kiroho watakapoondoka, wanaume wa kiroho watakapoondoka, unapata mme halali, unapata mme halali, unapata mme halali.
Ndio. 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 Amen. Amen. Amen.
Nisikie mtu akisema amen.
Amen.
Nisikie mtu akisema amen.